Tulipoishia kwenye kipande cha 33 ni pale ambapo mzee mwingine na Harrison walikwenda kwenye hiyo kampuni mpya ambayo mzee mwingine aliweza kutarajia kuweza kuizindua rasmi kabisa baada ya ndoa ya Harrison pamoja na Barbara. Yaani waizindue pamoja kama familia hivi. Na hapo ndipo ambapo tulipoishia kwenye kipande cha 33. Je, kwenye kipande cha 34 kitu gani kinakwenda kufuatia au kinakwenda kujili? Basi ni kombe tu. Endelea kubaki na mimi hapa kwa kugusa alama ya neno subscribe, lakini pia kwa kushare, like na comment ili tuwe mwanafamilia bora kabisa pamoja pamoja mpaka pale tamati ya simulizi hii. Lakini mwisho wa simulizi hii tutakuwa na simulizi nyingine ambayo inaitwa Mr. Romantic iliyoandikwa naye Talhat Muri. Karibu tuende kwenye kipande cha 34 cha simulizi safi kabisa ya Mrembo Kutoka Jalalani. Karibu tuweze kuendelea. Basi mzee mwingine aliweza kunitembeza sehemu mbalimbali hivi za kampuni. Baadaye pia tukaenda kwenye kampuni moja ilikuwa ikijishughulisha na uuzaji wa magari. Tukaenda hadi magari yalipokuwa na mengine yalikuwa yakishushwa muda huo pia. Mkwe, nahitaji uchague gari moja zuri hapa. Nahitaji nimpatie mtu fulani hivi muhimu sana, na ningependa sana unichagulie wewe kwa ajili yake pia. Basi tukawa tunaangalia angalia pale, kuna gari moja hivi ilikuwa ni nzuri sana kuliko gari zingine zote hivi. Nikamwonyesha, akasema umechagua gari ambayo hata mimi pia nilikuwa naiangalia sana, nimeipenda pia. Akamfuata muuzaji akamuuliza bei, hakusita, akatoa pesa, akaniambia nahitaji nimfanyie kama ni surprise hivi, kumshtukiza. Basi baada ya kuweza kulipia pale tukaondoka, nikampeleka mpaka kwake. Lakini baadaye akaniambia hiyo gari nenda nayo tu, wewe unaitumia, mimi nitatumia nyingine. Nikamwambia asante, ila akaniambia pia mkwe, hebu kwa nyakati hizi ukijiandaa kwa ndoa yako nitakuletea mwalimu binafsi akufundishe, yani akufundishe machache hivi kuhusu usimamizi wa biashara ili tu kuweza kujiweka sawa kabisa. Na hiyo itakuwa ni kabla ya kuanza kazi rasmi kabisa, na itatakiwa pia uweze ufuate vyeti vyako kwa sababu utaenda chuo pia. Nahitaji uweze kuweza kumalizia masomo yako, maana kuna we mengi sana unatakiwa kuyaweza kuyajua. Ni kiukweli nikawa najiuliza mimi Harrison kule kwa kuweza kufanyia mambo kama hayo makubwa hivi, ila namshukuru Mungu tu kwa sababu kunikutanisha na Barbara huenda ni haya yote nisingeweza kuyapata. Basi niliweza kuagana pale na mzee Mwingila, nikarudi zangu hotelini. Kesho yake mzee akanipigia simu akaniambia kuna mwalimu ameweza kufika pale, nitoke nikampokee. Nilitoka basi nikakutana na baba wa makamo hivi, mtu mzima kidogo. Kikweli nilipomwona tu nikajua ndo yeye kwa jinsi alivyovaa na muonekano wake pia, nikamfuata na kumsalimia. Lakini kisha nikamuuliza yeye ndiye, ili tu niweze kupata uhakika. Akasema ndio. Basi niweza kumkaribisha ndani. Yaani pale chumbani kulikuwa ni chumba ambacho chenye kila kitu. Kwa hiyo hata sehemu ya kuweza kusomea pia ilikuwepo. Na kisha tukaanza pindi letu pale. Basi maisha yakasonga na mfumo ndio ulikuwa ni huo huo, asubuhi mpaka saa 8 hivi, saa 4 hivi ilikuwa ni muda wa darasani, kuanzia saa 5 na ingia zangu kazini.
Basi nilikuwa nikipitia pitia baadhi ya taarifa za wafanyakazi mmoja mmoja baada ya mwingine ili tu kuweza kuwajua vizuri kabisa. Na ikifika saa 10 nilikuwa naingia tena darasani, kwa hiyo sikupata muda wa kuweza kuzunguka wala nini. Mimi nikawa tu naoga, kusoma kazini, kusoma na kila hivyo. Yani hata Babla pia nilimpa taarifa nini naweza kufanya wakati huo. Basi akawa anaelewa muda mwingine wa kuweza kuwasiliana na mimi, basi ilikuwa ni muda wa usiku kuanzia saa 4 hivi na kuendelea. Basi muda mwingi sana nikiwa naendelea kuweza kupata mafunzo kupitia mwalimu binafsi, huku nikijifunza mambo mengine kwenye ile hoteli pale. Hata pia kwenda kuangalia genge sikupata muda, ila Husna alikuwa akinipatia tu taarifa zote za kuhusu genge kule. Kiukweli muda mwingi sana nilikuwa nautumia kuweza kusoma na kufanya kazi za kuweza kupitia wafanyakazi wengine. Hapo sikuanza kazi nyingine kwanza. Wafanyakazi walikuwa ni wengi sana. Walifikia 200 hivi, kwa hiyo ikawa sio kazi rahisi sana kuweza kupitia moja moja na ufanyaji kazi wake pia. Kiukweli siku zilisonga sana, ikabaki wiki moja hivi kabla ya ndoa. Maana matangazo yalishapita tayari. Kilichobaki ni kuweza kusubiria tu siku iweze kufika, yani ile siku ya ndoa tu. Basi siku hiyo mzee aliniweza kuniita akaniambia, mkwe wangu sasa unatakiwa kuweza kupumzika, ujiandae kwa ndoa yako. Ila pia nahitaji kuweza kumshangaza Mwaipopo kwa kile ambacho alichonifanyia. Nikamuuliza kivipi, akaniambia kwamba nitamwalika kwenye ndoa ili ajue hakuna siri chini ya jua, na ajue Mungu sio wake peke yake, kwa maana Mwenyezi Mungu ni wa wetu sote kabisa hapa duniani. Unaamini kuwa hawezi kufanya baya lolote lile, hana jeuri hiyo. Namfahamu sana, na ikitokea akafanya kitukio lolote lile tutapelekana pabaya sana. Basi sawa, na usikiliza wewe tu baba yangu. Tena usio na wasiwasi kabisa. Ndani ya wiki hii bibi yenu anakuja na pia atamleta Babla. Na kikubwa zaidi nishaandaa hoteli ambayo atafikia. Hatakaa huko mpaka siku ya ndoa pia. Haina shida mzee. Basi niliweza kumpeleka mzee mpaka kwake, lakini pia mimi pia niliweza kupitia pale gengeni. Maendeleo ya genge yalikuwa mazuri kiukweli. Husna alisimamia vizuri sana tu. Alinipatia pesa ambazo ni kama faida, akabaki na mtaji, na hapo vitu vyote kabisa vilikuwepo. Basi zilipita kama siku mbili hivi, babu akanipigia simu akaniambia kwamba Harrison, nimeshaingia Dar es Salaam sasa. Nikasema kwa nini umenifanyia uchoyo? Si ungenipa taarifa nije hata nikupokee stendi tu. Akaniambia basi unajua niko na mwanajeshi na baba pia nilikuwa naye, lakini kikubwa zaidi kwamba hatukuja na usafiri wa umma, baba alikuja kutuchukua huko. Ah, sawa vipi lakini kija mzima? Mzima wa afya tu, mtunze vizuri kipenzi changu. Na huyu ni wetu sote kwa sababu amebeba baraka zetu wote kabisa. Namtunza sana mwanetu. Basi siku hiyo ikapita tena, na siku ya pili mbele zikakatika pia. Ukawa ni usiku wa kuamkia Jumapili, siku ya ndoa. Nikiwa chumbani kwangu pale hotelini, kuna namba ngeni hivi ikanipigia simu. Nilipokea nikasikia sauti nzito ya kiume ikiniambia, Harrison, hongera sana kwa wakati huu wa furaha unaotarajia. Yaani wakati huu unaotarajia kuweza kufunga pingu ya maisha na Babla. Ila nikwambie tu kwamba amka kwenye hiyo ndoto unayoiota. Huwezi kumuoa babo.
Na ingali mimi nikiwepo hai kabisa. Kiukweli maneno yale yalinichanganya sana tu, nikamuuliza wewe ni nani na unataka nini? Akanijibu tu, usitaki kuweza kufahamu mapema hivyo, ila kwa sasa nipo karibu kabisa na mama kija wako, namtizama jinsi anavyotembea tu hapa. Wewe hebu acha utoto, unajua mchumba wangu alipo wewe? Hebu acha huo mchezo. Najua huwezi amini, ila nitakuaminisha utakapokuwa pamekucha tu. Kisha kakata simu yake hapo hapo. Nikampigia babu baada ya kuweza kupokea tu, nilimuuliza uko wapi? Nipo hotelini. Mbona nishakwambia? Upo ndani upo nje? Nipo ndani na bibi. Hujatoka nje muda huo? Aliniambia kwamba nilitoka ile sikukaa sana. Vipi, kuna mwanaume wote umemwona labda wakati upo nje akiwa anaongea na simu? Ah, hapana, huku haparuhusiwi kwa mwanaume yote yule. Wapo wanawake tu, hata walinzi pia ni wanawake, lakini hata wahudumu pia. Lakini kwa nini umeniuliza hivyo bila hata salamu yoyote ile? Ah, samahani mpenzi, nimeshindwa tu. Lakini mmeshindaje na bibi? Salama kabisa. Ulisema uko hoteli gani? Akanitajia jina la hotel, akaniambia kwamba lakini usije, tutakutana kanisani. Nikamwambia tu poa. Nikakata simu yangu. Lakini nikawaza nani aliyejua nafunga ndoa na babo. Nilianza kufikiria mzee Mwingila, bibi, Robi. Nilipofika kwa Robi nikasema au ndo yeye ananichezea akili, lakini mbona aliniambia umeweza kulisia? Au ndo tuseme kwamba alinipa tu imani, lakini moyoni alikuwa na lake la kuweza kufanya. Lakini kwa nini awe kigeugeu namna hii? Na ikiwa mimi nilimwamini zaidi 100% kabisa kama rafiki. Yeye amekuwaje hivyo? Japo kuna wakati nilitaka kabisa kuyapinga mawazo yangu, lakini niliamini atakuwa ni Robi tu na si mtu mwingine yoyote ile. Basi nilichukua simu yangu tena na nikampigia Robi, lakini haikupatikana. Mpaka hapo nikasema ni Robi, hakuna mtu mwingine yoyote ile. Na hapatikani kwa sababu ametoa laini yake na ameweka laini mpya kabisa ili nisimjue. Kikweli moyo wangu ulikosa amani kabisa na furaha. Nikasema hata lazima niende hadi kwenye hiyo hoteli. Yaani niende nikajithibitishie mwenyewe kabisa usalama wa Babla. Nikatoka pale hotelini nikachukua zangu gari ambalo nilipewa na mzee, nikaenda hadi kwenye hoteli ile hoteli ambayo ameweza kufikia. Nilipofika pale nilishuka kwenye gari ambalo nilikuwa nalo pale. Niliposhuka tu walinzi kama watano hivi walinizingira, wote walikuwa ni wanawake. Jamani, kwenu na amani, sijaja kwa ubaya, nahitaji chumba. Niliwaambia hivi, unajua kuwa hapa hairuhusiwi mwanaume wote? Unajua kusoma kweli? Najua jamani. Kama unajua unawezaje kuingia kwenye choo cha kike ikiwa wewe ni mwanaume? Siwezi ingia kwa sababu nitakuwa nimeshasoma tayari mlangoni. Aya, hebu soma pale juu. Walionyesha maandishi ambayo yalikuwa yanapita kwa rangi tofauti juu kabisa, yaliandikwa for the wives to be only. Yani for the wife to be only. Yani kwa maana hiyo kwamba ni hoteli ambayo iko kwa ajili ya wanawake watarajiwa tu, Ndio maana hata walinzi ni wanawake. Lakini hapo nikakumbuka kuwa babu aliniambia kuwa hakuna mwanaume pale, ikabidi niwaombe radhi. Samahani jamani, maana nimeelekezwa hapa na mimi ni mgeni maeneo haya, sikuweza kujua hilo. Haya, ondoka haraka sana. Basi niingia zangu kwenye gari na kuondoka pale, nikawa najisemea sasa, hapa ni mwanamke tu huyu, lakini pia kama pale ni wanawake tu, kwa hiyo Robi anacheza na akili yangu, hanijui vizuri eh? Kilichokuwa kikinisumbua zaidi ni kwamba hata sikujua Robi anaishi wapi kwa wakati huo, maana tangu mara ya mwisho tulipoachana pale hotelini sikuonana naye wala hata kuweza kusalimiana naye pia. Kikweli hata amani ya ndoa pia sikuwa nayo tena. Basi nikaamua zangu kuweza kurudi hotelini, nikapiga simu tena kwa babo kuweza kumuuliza kuna usalama. Akaniambia, Harrison, mbona una mashaka sana? Unafikiri baba anaweza kunileta sehemu ambayo ni hatarishi kweli? Hapana baba, ila unajua ni siku nyingi hatujaonana, nimekumisi mno. Nahisi kama kesho ni mbali sana hivi. Bado masaa machache tu kukuche, saizi ni saa 5 kwanza. Acha nipumzike, maana nimeambiwa asubuhi sana tu watanichukua hapa kuweza kunipeleka saluni ili niwahi kuweza kufika kanisani pia. Basi sawa, pumzika, ila chochote kikitokea basi uweze kunipigia simu haraka sana. Usiogope, hata kuna walinzi hapa kila kona. Hata nikikoa tu wanakuja kuniuliza nini shida. Wewe tulia tu hapa, nipo salama mpenzi. Okay, je? Ni nani ambaye ameanza kusumbua sumbua? Ni kweli mwamba ataweza kulilinda jiko lake kwa hichi ambacho kimeanza au kinakwenda kujili? Anayepiga simu ni nani? Je, ni Robi? Na kama ni Robi, kwa nini aliweza kukubali kwamba yuko tayari kabisa na kuweza kuiacha hicho kitu? Na kama siye, je, ni nani ambaye anatamani na anahangaika kuweza kuingilia penzi ambalo kwa sasa limenoga, limekuwa shata shata, penzi la Harrison na babla wake au babo? Je, ni nani huyo ambaye anaingilia penzi jipya hili la watu? Au Sabla ameamua kuweza kutengeneza kitu kingine kipya? Najaribu tu kuweza kujiuliza kichwani kwangu. Je, na wewe pia unajifikiriaje au unajiulizaje? Maswali gani yanakuja ndani ya kichwa chako kwa kipande hiki ambacho tumefikia hapa? Lakini usisahau kwamba tuko mwishoni kabisa wa simulizi hii. Hebu dondosha kwenye comment hapa, niambie kwako wewe unafikiria vipi? Kitu gani ambacho kinakujia kichwani baada tu ya tukio hili la mwishoni kabisa mwa kipande hiki ambacho kimeweza kutokea? Hebu tushare pamoja hapa. Kwako unadhani mambo yataendaje au yatakuwaje pia? Andika kwenye comment hapo. Usisahau subscribe, share, like na comment pia, ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Lakini tushare upendo na marafiki zetu. Lakini kama wewe ambao unahitaji kuweza kujiunga kwenye group letu la WhatsApp, basi namba ipo kwenye screen yako hapa. Nitumie ujumbe tu, andika neno niunge. Lakini hivi karibuni tutakuwa na simulizi mpya kabisa ya Mr. Romantic. Lakini kubwa zaidi tutakuwa na michezo ambayo tutakuwa tunacheza hapa pamoja na nyie. Lakini ni michezo ya kuweza tu kupata zawadi, lakini pia kuonesha upendo juu ya nyie nyote ambao mnakuwa mpo karibu na mimi pia. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1, lakini pia kule TikTok andika Mr. Love_tz1. Usisahau share, like na comment. Yani ni kombe sana, moja kati ya kitu kikubwa zaidi na busara pia kwa kugusa alama ya neno subscribe.
Lakini pia gusa kialama cha kengele ambacho kitakuwa kimejitokeza hapa ili kuweza kuturn on notification pindi tu ambapo mimi nitakuwa nimeposti simulizi yangu, basi wewe kwako utakuwa umeweza kuipata ile notification kwamba tayari huku Mr. Love amekwisha kuweka lile jambo ambalo ulikuwa unalisubiria kwa muda mrefu zaidi. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the My Voice. Hadi wakati mwingine kwenye kipande kinachofuata. Asante na kwaheri.